Ikiwa ni mwendelezo wa vipindi vikali vya burudani kutoka Tinga namba 1 kwa vijana EATV, show kali ya 5 Select Super Duper kwa mara ya kwanza imeruka hewani leo kuanzia pale saa 9 mpaka saa 11, na hii inakuwa ni kila siku za wiki kwa ajili yako wewe mkali unaitazama channel hii bomba. Presenters wanasema tena na E-newz leo baada ya kutoka mzigoni kukuelezea wewe ambaye unataka kufahamu zaidi juu ya mpango huu mzima.
I look like a soldier, soldier. So what's up?
How you doing?
I'm good. How are you?
My God, the show was like, or
Turn around basi nione. Ooh, bam, baby.
my God, the show was like so crazy.
The show was the bomb.
We had a lot of fun.
Show ilikuwa bomba, show ilikuwa noma. Na you guys mmeitazama, natumaini mmeipenda, it was awesome. Unaniambiaje babe?
Me, I love it kwa kweli.
Yeah?
I hope mmeenjoy sana. You just wait kwa vitu vingine, like kwa vitu vingine, because we got a lot of things to do with you guys.
Get hype, get hype.
Inabidi mtizame every day. Kitisa tisa fulani. Don't forget.
Yo.
With the swag, you know?
Get hype.
Yeah.
Yo, yeah, mmeangalia 5 Select, show ni bomba.
He's
Kwa hiyo mwendo huo huo kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, yani tunakuwa tulali, yani full mazagazaga kibao, vitu vingi.
yeah. Swagger. Yeah.
Umeona swag zimedondoka yani. Tumezibeba huko tuko store, tumezileta EastAfricaTV. It's hot, it's killing, ni noma. Hii ilikuwa Monday tu, hiyo ilikuwa premiere.
Yep.
Sasa wiki nzima mwendo huo huo. Unaniambiaje?
Yeah, for real. Kwamba we're just gonna have a lot of things with you guys. We're gonna do crazy stuff. I look cute.
And I look awesome.
You don't look cute, darling.
I look awesome. Come on.
Look at me. I look like a Barbie.
You should hold me, hold me, hold me up.
Seriously?
Namwamini daktari sana amponye rafiki yangu.
Hivi karibuni nyota aliyetikisa chati mbalimbali ndani na nje ya Afrika Mashariki kwa ngoma yake ya Kigeugeu, msanii Jaguar ameahidi kusaidia kituo cha watoto wanaotoka katika mazingira magumu cha Kiamaiko Talent Initiative kilichopo huko nchini Kenya. Kituo hiki kilianzishwa na mwanaharakati Godfrey Otieno ambaye alipoteza maisha siku chache zilizopita baada ya kugongwa na gari huko Nairobi. Jaguar amesema kuwa amejitoa kuona kuwa ndoto za watoto hawa hazififii wala kufika kikomo sababu tu ya kifo cha Otieno, na pia msanii huyu ametoa wito kwa watu wengine kujitokeza katika kuwasaidia watoto hawa. Hongera sana, Mungu akujalie Jaguar.
Geukia nimtazame nani?
Got so many shades they thought I had a lazy eye.
Aliyekuwa mfanyabiashara maarufu wa dawa za kulevya Freeway Ricky Ross ameibuka na kuongelea uamuzi wa mahakama wa kumvua haki ya kumiliki jina lake la Ricky Ross ambalo limekuwa likitumiwa na msanii maarufu wa hip hop nchini Marekani. Freeway amesema kuwa maamuzi ya mahakama yamemfanya kuona kuwa sheria imemwangusha chini yeye pamoja na jamii nzima ya watu weusi kutokana na kumvua haki ya utambulisho wake licha ya kuwa na historia ya uhalifu. Maamuzi haya ya mahakama yanafikisha mwisho wa vita iliyoanza mwaka 2010 iliyokuwa kati ya mfanyabiashara huyu na rapper William Leonard Roberts ambaye ndiye anayetambulika kama Ricky Ross na dunia nzima kwa sasa. Rapa huyu kutoka lebo ya Maybach Music sasa anashikilia uhalali wa kufanya shughuli zake za muziki akitumia jina la Ricky Ross ambalo ndilo alilotoka nalo katika game.
And I put that on my Maybach. 400,000, you wish you say that.
Umetoka live, tunatoka E-newz na mzuka wote T-Bar 360 stana.
And baby drama.
Yeah, tunasababisha mbaya, you know? Yani burudani ni sehemu ya maisha. Watazama E-newz. Holla 5 baby. Yeah.
Kila siku ni burudani, ni matumaini kuwa weekend ilikuwa ni bomba safi kabisa. Yeah, unaangalia E-newz, ni mimi Dominic Nyalifa. Nashukuru sana kwa picha zenu, na kama kawaida basi napenda sana wale wote ambao kila kukicha hutuma video clip zao kwa njia ya simu. Tuone mshikaji huyu anasemaje.
Yeah, Vidobaro Chanika Kilaina bana. Hey, ipo kwenye E-newz, DJ Robaro. Five man.
E-newz imeletwa kwenu na Tigo.
Tigo, express yourself.